I've been held in your hand from the moment that I wake up until I lay my head. Oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so.
God bless you, mchungaji wa Ruiru wa Dandora. Unaona watu wake wako na Biblia, wako na notebook na kalamu, na wewe hauna. Wewe hauna, wewe mwenye unaambiwa every day. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa yako ni wewe una le, hata before nisema nishakuwa na Biblia na very ready na notebook yawa. Hii ndio sasa mbinguni tutaenda. Barikiwe sana.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe church. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipatia nikasimame mbele ya hii madhabahu. Nishukuru sana baba yangu askofu Bishop, Mungu akubariki sana. Pastor Ron, Mungu akubariki sana. Watumishi wa Mungu ambao wamekaa chini, Mungu awabariki sana. Kwa majina yangu naitwa Ann Otieno, kwa wale ambao wanijui, mimi ni msichana kutoka Thika na nikapata makao kule sehemu za Alego Usonga. Nashukuru Mungu kwa sababu niko hapa, kwa sababu nimepata pia kibali kwa mzee ili nifanye kazi ya Mungu. Pigia mzee wangu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru sana mama yangu Kendi, God bless you so much. Umetukumbusha jambo tunapokaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi, lakini nashukuru kwa sababu tuko mbele ya Mungu ambaye anaweza yote, ambaye amesema ya kwamba hakuna kitu kinamshinda. Praise God. Mungu abariki sana watumishi kutoka Dandora, tuwapige makofi tena. Mungu awabariki sana na mzidi kutia bidii. Nimesikia tukisifu Mungu, wimbo ambaye napenda sana, Jomuga Ngerema Pek. Eh? Yesu anatuita. Farida inasema wale tumejibeba na mizigo mizito, Yesu anatuita. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kwa sababu tuko na mizigo mizito, ndio maana tuko hapa. Praise God. Na bado hata tukiwa hapa, Yesu anasema bado anatuita. Haijatosha penye umekaa biti, bado Yesu anakuita kwa sababu anatazama mizigo ambazo umebeba. Na nikasoma Biblia ingine inasema kwamba njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, na mimi Mungu nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinafanya tunakuja nini tukaweze kupumzishwa. Sana sana sisi wamama tuna mizigo tunahitaji kupumzishwa. Judy, wakati mwingine unatembea hata ujui, unajikuta umefika church unasema na ilikuwaje, nilishuka gari wapi, nimejipataje Riverside? Kwa sababu kuna mizigo mizito ambayo umejibeba nayo. Praise God. Lakini Mungu alitutengenezea nafasi ya ushirika. Judy, mahali penye mizigo zetu zinadownloadiwa, yaani unakuja hapa na unabaki ukiwa free, na haijalishi ni mzigo gani. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni ya vita, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya ufukara, iwe ni ya umaskini, iwe ni vita gani Judy ambayo inakunyima amani. Yesu anasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote ambao mmelemewa na mizigo mizito, na mimi Mungu nitawapatia pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakika mwanamke anafaa apumzike. Kuna siku moja mtumishi Judy alisema ya kwamba sijui kama tutapumzika hapa duniani ama tutapumzika mbinguni, na nikajibu ya kwamba mlokole anafaa pia hapa duniani apumzike. Praise God. Kile kinafanya mtu mlokole anaweza kufa na akose kuingia, hakupumzika. Praise God. Unajua hakuna kitu ya uchungu kama nateremshwa kwa kaburi na bado niko na mizigo, siwezi lala, siwezi pumzika. Praise God. Nalala nateremshwa chini, na mimi nasema kwa nini hawa wananiteremsha? Nimeacha wapi fulani? Sijatengeneza, sina boma. Nimeacha wapi watoto wangu? Nimeacha wapi mume wangu? Sijapumzika. Na hayo manunguniko inafanya sana, inabidi nirudi, inabidi Kendi nirudi. Praise God. Narudi hata church, nasimama tu pale kwa lango, hamunioni. Yes, kwa sababu sikupumzika.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunakuja tuombe Mungu, tusikie mafundisho ili Mungu atupumzishe mizigo zingine. Zingine mtu akikufa nazo ni za uchungu. Praise God. Zingine ni za uchungu. Mama Kondi, inafaa tupate pumziko, inafaa tupate vile tunaweza UAO, vile tumesifu, tunafaa tupumzike, kwa sababu Judith mzigo inafanya mama anatembea akihesabu vidole, anatembea akijiongelesha peke yake. Umevaa tu vizuri, yes, lakini mtu anakuangalia hadi ageuke nyuma yako, anasema na huyu mama na vile amevaa vizuri, kwani ni mwenda wazimu? Si mwenda wazimu. Kuna mama tunakuanga naye pale Dandora, Judy anamjua. Kuna siku moja Judy alimuinvite aachi Biblia, anatembea na Biblia na kwa mguu tupu na anajiongelesha, na huwezi muita akuje. Amejibeba na mzigo mzito hata kama ako na Biblia. Praise God. Lakini Mungu atatupatia pumziko. Kendi, Mungu akubariki sana. Umetufikisha pahali kwa hakika, na ninajua ya kwamba tutamuona Mungu kwa sababu Mungu ndio tuko mbeleni mwake na mchana wa leo. Praise God. Nataka tukaingia kwa mafundisho ya siku ya leo, na ninajua Mungu atatubariki na atutendea mema. Katika kitabu cha John 15 verses 5. Yohana, tupate kwa English then tutapata kwa Kiswahili.
Biblia inasema kwa Kiswahili, Yohana aya ndogo 5. Mimi ni mzabibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu inasema ya kwamba don't burn your spiritual bridge. Don't burn your spiritual bridge. Yaani usichome daraja yako ya kiroho. Good. Waswahili wako hapa. Don't burn your spiritual bridge. Usichome daraja lako la kiroho. And I have point number 1 ambayo inasema be a bridge. Wacha kwanza niache uandike. Point number 1 inasema kwamba be a bridge builder, not a wall maker. Be a bridge builder, not a wall maker. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Jude anaweza kutusomea kwa Kiswahili. Tumepata foundation.
Asante.
Hapo tu usitoke hadi niseme utoke.
Biblia inasema kwa Kiswahili, Yohana 15 aya ndogo 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Nataka tufundishane. Sasa lazima unijibu nikisema, hatuhubiri, tunafundishana. Mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi. Praise God. Matawi lazima ijishikililie kwa mti. Hii ni class. Judy anasemanga hii ni class. Lazima ijishikilie kwa mti ambaye ni ile branch, si mti yenyewe stem. Stem inazaa branch, branch inakuwa kwa matawi, inakuwa kwa branch. Bwana Yesu asifiwe. Na the same matawi ikitoka vizuri hapa inatoka kitu na inazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba yeye ndio mzabibu, meaning yeye ndio that stem. Yeye ndio hiyo stem ambayo imeenda juu. Na branch ni askofu. Eh? Askofu ni pastor, ni ako kwa stem. Ako kwa stem. Na hata wewe unaweza kuwa branch. Usiseme huwezi kuwa branch. Unaweza kuwa branch. Yaani unaweza kuwa zaidi ya matawi. Hiyo ndio kitu namaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka kuishi miaka mingi kwa hii dunia, usiharibu hii bridge ambayo inaitwa stem.
Ambaye ndio imebeba maisha yako, ambaye inaitwa matawi. Tunapatana vizuri? Wewe ni matawi ambayo iko ndani ya mti, ambayo iko ndani ya branch. Sasa ukitaka kuishi maisha marefu Jackie, usitoke ndani ya hii stem ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ya kwamba mimi ndio mzabibu na nyinyi ni matawi. Ina maana bila hii bridge hakuna mahali unaenda. Yesu amesema ya kwamba ukitaka kuzaa sana, kaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaa gani? Mtu ambaye ameokoka Judith, automatic huyo ni mzazi. Ukiokoka umezaa, kwa sababu ndani ya wokovu nilifundishwa ya kwamba kuna kila kitu ambaye mama anaweza tamani. Ndani ya wokovu kuna Roho Mtakatifu, kuna uponyi, kuna mambo mazuri ndani ya wokovu. Ina maana ukiwa ndani ya Yesu hakuna kitu Farida utakosa. Praise God. Hakuna kile ambacho utakosa. Kile kitakudhuru ni wakati utasema ya kwamba mimi ninaona naweza simama peke yangu. Matawi ikikataa sheria ya mti unaipatanga wapi?
Chini.
Imekauka ikafanya nini? Inakwanga imekaidi, imekataa masharti ya mti. Mti pia iko na masharti. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka kwake tukae, hataki tufanye dhambi. Eh?
Yeah.
Anataka tutii sheria, anataka tukiambiwa toe fungu la kumi tutoe. Amesema tumtumikie, sababu ambayo alifanya akatutoa katika nchi ya Misri. Lakini ukikaidi hayo utakauka na utaanguka chini. Saa zingine huwezi elewa kile ninasema. Hata mimi mwenye nahubiri hapa labda nimeshakauka na nikaanguka chini. You never know. Bwana Yesu asifiwe. Kedisi kama tawi ya kawaida ambayo unaweza pata imeanguka chini. Mama anaweza kuwa ndani ya wokovu na tayari yeye ni tawi ambayo limeanguka. Praise God. Na nikikumbuka Kendi ya kwamba tawi likianguka chini siwezi rudisha juu tena, nitakaa vizuri na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Juni nikijua kwamba mimi ni tawi niking'ooka pale sitarudi tena pale kwa mti. Yesu alileta mfano mzuri ya kwamba yeye ni mzabibu na mimi ambaye nimesimama hapa mimi ni tawi. Judy, soma tena.
Inasema, mimi ni mzabibu, ninyi mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaa ndani yangu nami ndani yake, Huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Ndani yake. Point number 3.
Number 2.
Number 2. Don't destroy the connection that links you to God. Don't destroy the connection that links you to God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Biblia moja nilisoma ikasema ya kwamba ni nini kitanitenga na upendo wa Kristo? Na huyo mtu akahesabu mambo akasema hapana, hakuna kile kinaweza nitenga na upendo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii maisha ambayo tunakaa, Mary Frank, kama huwezi kaa ndani ya Yesu, utaona madhara hapa nje. Kama huwezi jishikanisha na Yesu, mimi nilisema ya kwamba saa hii hata wazazi wetu wamekosa value katika hii maisha ambayo tuko, kwa sababu hata mzazi hana kitu kizuri ya kukuambia, kwa sababu hata mwenyewe hana kitu kizuri. Praise God. Saa hizi ukipigia mzazi wako simu umwambie mimi mume wangu ananisumbua, saa hii wanakuambia vumilia, hata mimi ninavumilia. Ina maana hata yeye hana kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana huwezi kujishikanisha na mzazi kwa sababu hata yeye pahali yako kama ni mama anaumia. Miaka yake anatamani ya kwamba ningepatiwa another chance, ningechagua mtu mzuri kuliko baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu mzuri ambaye unaweza kaa naye ushikane naye ni Yesu peke yake, ambaye amesema ya kwamba wale wanaitwa na jina lake hata waacha. Praise God. Amesema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu, na chochote ambacho mnahitaji Yesu atatupatia. Sio ndio mtu nafaa nishikane na yeye ambaye ameniahidi. Unajua mama yangu leo hakuna kitu ako naye anaweza niahidi. Baba yangu hana kitu anaweza niahidi, kwa sababu hata yeye ni kama hata ananitegemea KD, kwa sababu hana kitu kizuri. Praise God. Lakini Yesu ananiahidi ya kwamba ukikaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako, chochote nitakupatia. Iwe ni boma huna utapata, iwe ni mtoto huna utapata. Praise God. Iwe wewe ni mfukara, amesema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba kupitia Daudi ni yeye anatoa mtu kutoka mavumbini, anamuweka anakaa na wafalme.
Praise God. Kaa ndani ya Yesu. Jitwike ndani ya Yesu. Haijalishi unapiga vita gani, piga ukiwa ndani ya Yesu. Haijalishi kama unapigwa teke, pigwa teke ukiwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alisema, natamani nikae nyumbani mwako ili mabaya yakikuja yanipate katika nyumbani mwako.
Hallelujah.
Praise God. Unajua ndio mabaya yatoke nje yaingie kwa ile mlango, Yesu anaona. Ndio mabaya yatoke kwenye natoka ingie kwa ile mlango, Yesu anaona. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuja hapa 1 hour na ukatoka, ilikasemekana ya kwamba Judith amekuwa chache 1 hour, Yesu anakuangalia. Hakuna mabaya itakufikia. Kaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii Biblia inafanyanga saa zingine, na siwezi sema najidharau, inafanyanga saa zingine narudi chini sana. Praise God. Kama Yesu anaweza nilinganisha ya kwamba Kendi, wewe ni tawi tu, wewe ni matawi ambayo sasa ukipita kwa barabara kwa miti unaweza tu chuna na upite nayo na uende utupe hapo mbele. Yesu anakuona hivyo. Praise God. Ukishajigundua hivyo, huwezi kuwa na kiburi ati wewe ni tawi tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua wewe ni tawi, huwezi kuwa na kiburi, huwezi dharau watu wengine, huwezi jiinua, unaweza jirudisha chini ukisema kwamba kama mimi ni tawi, wacha nikae kwa Yesu. Praise God.
Amen.
Mama Kofi, kaa kwa Yesu. Hata mabaya yakuje, sema kama Daudi, wacha yakuje yanipate kwa Yesu. Hata kama ni magonjwa, wacha yakuje yanipate nikiwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sinipate nikiwa nje ya Yesu, kwa sababu kuna madhara. Bwana Yesu asifiwe. Ukiharibu bridge ambayo imeleta connection katikati yako na Mungu, uko hatarini, kwa sababu hapa katikati ya bridge kuna maji na kuna mto yenye si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kendi, mto ambaye iko katikati yako, eh? Katikati yako na Yesu, hapa katikati kile iko si kitu ya kawaida. Yesu amejenga daraja ambaye ni yeye, ili upite ukachukue vitu zako, ili upite ukapate nyumba yako, ili upite ukapate kile ambacho hauna. Lakini ukiharibu, maisha yangu na yako itakuwa duni. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio daraja ambayo tunavukia tukienda kuchukua vitu zetu. Sasa tusiharibu katikati yake sisi na Yesu. Bishop aliniambia wakati mwingine kitu ambacho sitaisahau. Aliniambia, Anne, wakati vita itakupanda, enda upigane na familia yenu, enda upigane na ukoo yenu, enda upigane na majirani, lakini usipigane na madhabahu. Praise God. Kwa sababu gani? Hiyo ndio daraja yangu ambayo inafanya nione vitu ambazo sina. Hiyo ndio kitu ambayo imenilinda. Hiyo ndio kitu ambayo inanipatia uzima. Je, nikipigana nayo biti nitakuwa mzima tena? Praise God. Don't burn your spiritual bridge. Usichome. Wengine wanachoma kwa matendo mabaya, wengine wanachoma kwa maneno ya kinywa chao, wengine wanachoma kwa kutenda mapenzi yao wenyewe. Unafanya kile ambacho kinakufurahisha na ifurahishi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma Biblia nyingine inasema ya kwamba sisi ni wageni hapa duniani, na nikajiuliza mgeni anakaaje katika ugenini? Praise God. Mgeni mahali amekaa hatoki, anangoja ambiwe simama hapa, chukua hii ufanye hii. Lakini sisi tunatawala katika ugenini. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Jua wewe ni mgeni, uko ugenini, hauko kwenyu, uko ugenini. Behave kama yule ambaye ako ugenini. Tii sheria za yule ambaye uko kwake, ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usichome daraja ambaye inakupeleka kuchukua vitu zako. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi Mungu akajua ya kwamba hao watu ambao nimewatoa Misri siwezi waachilia bure. Musa atakuwa na kazi ngumu. Ilibidi atoe sheria ambazo zilikuwa kama daraja. Yule atatii atafika Kanaan, yule atatii ataona asali na maziwa. Praise God. Na si wengi walishindwa. Mungu anamwambia Musa kuja mlimani. Musa anapanda tu hivi kidogo. Kuhani ambaye alitembea na yeye ndiye anatengeneza Mungu. Kuhani ambaye alitembea na yeye ndiye anawatengenezea Mungu wa ng'ombe, na anapata wanainama. Musa analia, anasema ya kwamba si niliwaambia mungoje kidogo. Praise God. Watu wengi wa Israeli wenye walitolewa katika nchi ya Misri, they burned their bridge. Hawakufika Kanaan. Bwana Yesu asifiwe. Walichoma, walichoma. Wengine walichoma kwa kiburi. Musa akiongea wanasema anatuambia nini? Niligundua Katika hii maisha, na ni kitu nimefanya utafiti, ukipata watu ambao wamebarikiwa, hata kama ni mtu wa ulimwengu anatii, hata kama hajaokoka anatii. Praise God. Hata kama anaendaka kwa mganga, huyo mganga wake amemtii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi ambaye tumeokoka tunaharibu pahali petu pa kupita, ambaye ni daraja yetu. Bwana apewe sifa. Unajua hakuna vile mimi saa hii, mimi saa hizi ni mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na inaweza kuwa ni uchungu sana mtu mwingine mkubwa kuniliko akiniambia kitu mara tano kwa mwezi mmoja. Kwa mwezi mara ngapi? Farida, mara ngapi? Na wewe mtoto wako akifanya mara mbili unampiga karibu umuue. Na wewe ni kichwa ngumu kanisani. Praise God. Unajuanga hadi punishment ya kupea mtoto. Wewe unafanya kwa Yesu na hajakupea punishment. Lakini ujue unaharibu daraja yako polepole. Ile siku utakosa pahali pa kuvuka uingie, utalia ukiangalia vile mto ni deep na iko na maji. Kuwa na moyo wa kutii. Praise God. Matendo mabaya inaharibu daraja yetu ya kiroho. Matendo yetu mabaya, utu wetu mbaya inafanya Mungu hawezi, yani Mungu anakuangalia anasema ya kwamba huyu ni Farida mwenye juzi nilitendea hii, ameinuka na kichwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Just imagine, tangia tulianza kufundishana mafundisho ya giving, Biti akakuja akatufundisha, bado kuna mtu hata atoe fungu la kumi. Na ako very much comfortable. Praise God. Acha nikuambie, matendo mazuri ambayo unatenda haufanyii mtu, hautendei mtu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo mazuri inakaa kama spirit. Wakati umetenda kitu kizuri Farida, hiyo kitu upai na kufuata. Ingine inafuata watoto wako, ingine inafuata biashara zako. Lakini kama utendi mambo mazuri, hakuna kitu inakufuata. Mambo mabaya ndio inakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Don't burn. Usichome daraja kwa kichwa ngumu ya kusema kwamba mimi sitafanya. Nini kinaweza zuia utoe fungu la kumi? Nini kinazuia utumikie Mungu? Nini kinaweza nizuia? Sasa tuko na sherehe, si ni ukweli? Nini kinanizuia nisilipe nyumba? Si ni kichwa ngumu? Kwa sababu Mungu amenibariki. Nilisema hata kama Mungu amekupatia 100, mbinguni inasema ya kwamba amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu inasema umefanya nini, Judy? Mungu amekupatia. Hata kama ni 100, Mungu amekupatia. Praise God. Point number, don't destroy the connections between those who help you grow spiritually. Don't destroy the connection with those who help you grow spiritually. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya wokovu ni tofauti na safari ya kwenda nyumbani. Safari ya wokovu ni tofauti sana na safari ya kwenda ugenini. Bwana Yesu asifiwe. Nikitaka kwenda kwetu Siaya nakata ena na naenda nyumbani. Sihitaji mtu mwingine. Sihitaji mtu wa kunishika mkono. Najua pahali stage ya ena iko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini safari ya kiroho ni mambo ambayo yamefichwa, ni mambo ambayo yako sirini. Unahitaji mtu wa kukushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kiroho, Judy, yalifichwa, hayajafunuliwa. Inasemekana ya kwamba Yesu atakapokuja wakati tutafunuliwa tufanane na yeye, lakini saa hizi bado haijafunuliwa. Ni mambo ya sirini, ile hujui kesho utakutana na nini. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ni kesho yenye haujui utagongana na nini, unahitaji mtu wa kukushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wameruhusu shetani aingie katikati yao na wale ambao wanawaongoza. Let me tell you something. Nilisoma Biblia ingine, wacha tusome. Wacha tusome tu hiyo Biblia. Katika kitabu cha Luke 22:3. Wacha tusome tu. Nilikuwa nataka tuipite kwa sababu ya time, but wacha tusome. Kitabu cha Luke 22 verse 3.
Inasema kwa Kiswahili, Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yangu inasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale 12. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alimwingia nani?
Yuda Iskarioti akamsaliti Yesu.
Akafanya nini? Akamsaliti Yesu. Praise God. Huyu Yesu ndio yule alikaa na wao kwa meza, wakaona miujiza ya Yesu, lakini shetani hakuogopa kuingia kwa Yuda ili akamsaliti Yesu. Unajua, mimi ninaogopa Yesu saa hii na sikuona zile miujiza, lakini wale waliona Yesu akifufua wafu wakaamuka. Praise God. Vitu waliona, kuna vitu mingi sana wale watu waliona, lakini shetani hakumruhusu, ilibidi akamuingia ili amsaliti. Be very careful. Ndio maana tunaomba kwa sababu hatujui, hata mimi sijui kama kesho adui anaweza nitumia nianze kusema bishop ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaweza kuniingia na nianze kuona ubaya wa mwenzangu, na yeye hana makosa, ni adui ameniingia. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali shetani aharibu katikati yako na yule ambaye anakuongoza. Huyo ni daraja ingine ambayo inafanya unavuka. Mtu ambaye amekushika mkono hawezi hata uingie kwa mto, hawezi hata uingie kwa shimo, hawezi hata uone kitu kibaya. Mtu ambaye amekushika mkono, praise God, hawezi kubali uone kitu kibaya. Lakini shetani anaweza ingia vile aliingia kwa mtumishi huyu, akasaliti Yesu, akakubali kusaliti Yesu zaidi ya zile vitu zenye alitazama na akaona. Shetani hakuogopa. Be very careful. Chunga kile unasema kwa bishop. Chunga vile unasema hata kwa mshirika mdogo. Unajua heshima ianzi juu, heshima inaanza chini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kitambo naweza kumbuka kwetu ulikuwa ukiachwa na mtoto mdogo, kama wewe ndio mkubwa uachwe na mtoto mdogo. Kama huyo mtoto amefanya makosa, ni wewe utachapwa. Hiyo kitu nasemanga. Kwa nini? Baba yangu alikuwa anakupiga na nakukumbusha vile wewe ndio mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatuambia heshima ianzi juu, heshima inaanza chini ikipanda juu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Vile mimi ninafundishwa nikiwa mdogo, ndio nitafundisha wakubwa wangu na hata ndio viongozi wangu wamenifundisha. Sasa heshima itakuwa katikati yetu, either ni mdogo ama ni mkubwa, heshima itafanya nini? Praise God. Usikubali hata shetani aingie katikati yako na Kendi. Tunasema Kendi ni mdogo, usikubali. Maybe Kendi kuna mahali atakuja kukushika mkono uvuke daraja fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii dunia nilifundishwa hakuna mtu hujua yule mtu ako na vitu zake, na nikafundishwa Yesu hana mabati, Yesu hana pesa huko mbinguni. Pesa iko tu na huyu Kendi mwenye ninaona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pesa yangu iko tu na huyu Judy Gowino, mabati yako ya kujenga iko tu na huyu chairman. Bwana Yesu asifiwe. So lazima ukae na mwenzako vizuri, usikubali shetani aingie ndani yako uanze kuona ya kwamba sasa Judy Gowino haujui kile Judy amebeba kwako. Praise God. Maybe yeye ni daraja, hata kama ni daraja ndogo, ukivuka kuna kitu kizuri utapata. Praise God. Unamuona kama daraja ndogo, lakini kuna kitu yako iko ile ng'ambo, na yeye ndiye anafaa kukushika mkono. Praise God. Acha tusome Matthew 5:25.
Inasema kwa Kiswahili, patana na mshitaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshitaki
23, ma'am, sorry, 23, anza 23. 5:23 to 24.
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi vitoe sadaka yako.
Bwana Yesu asifiwe. Don't burn the bridge. Eh? Ukiwaza tu, unajua hiyo kitu imetushinda tu kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi nitamtumikia Mungu hata kwa hali yangu mbaya.
Biblia imesema ya kwamba ukigundua tu una jambo na mtu, imesema wacha kwa madhabahu, enda utengeneze katikati yako na Judy amesoma, hujasikia? Na mwenzako. Sijui ni mwenzako mzee wako, sijui ni mwenzako mke wako, sijui ni mwenzako jirani yako, sijui ni mwenzako mshirika mwenzako, sijui ni mwenzako, sijui ni nani mwenzako. Lakini Biblia inasema ya kwamba unajua watu kuna kitu sisi walokole hatujui, ya kwamba Mungu anatumia hata mwenda wazimu. Praise God. Kuna wakati mmoja niliona movie fulani ya kwamba kuna mtu alitoka kijiji na mtu fulani, na watu kwao walikuwa wamekuliwa na jiggers. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa tu niseme, walikuwa onekana kama watu ovyo Judith. Unajua watu wamekuliwa na jiggers, hawana jina hata kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akatumia mtu ambaye alikuwa rafiki wa hii familia, akachukua msichana wa hiyo boma akasomesha, akapeleka shule. Praise God. Na siku moja watu wa hiyo kijiji, mtu mmoja alikuwa alienda kutafuta kazi. Alipoingia kwa ofisi akapata huyo msichana ndio manager mwenye alikuwa amekuliwa na jiggers, wenye walikuwa wanatukanana. Alishindwa kuongea kwa sababu vile walikuwa wanawafanyia madharau. Ni watu hata wangeenda kwa mto Juni walikuwa wanachota maji wa mwisho kwa sababu walidharauliwa. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Peana heshima kwa mwenzako, haujui kesho. Penda mwenzako. Sisi wote tumekuja kutafuta, tunatafuta Mungu mgapi? Only one God. Ni vile ni mkubwa, hatuwezi mmaliza. Anatafutwa Kariadundu, Kasabuni, dunia mzima anatafutwa chia. Mungu ni mkubwa, aishi. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi mchukua umalize, anachukuliwa na kila mtu. Sasa hiyo ndio kitu tung'ang'anie, tumtafute Mungu tukijua sisi ni matawi. Bwana Yesu asifiwe. Jua wewe ni matawi, hata kama unaringa wewe ni matawi. Aki wewe ni matawi. Che, hata kama vile unajiona hivi wewe ni mkubwa, Yesu anakuona kama matawi yenye anaweza chuna hivi atupe na aendelee na safari. Si hivyo ndo tunafanya. Unasikia mlikuwa na mtu 15 minutes amekufa. Amechunwa tu kama matawi na akatupwa chini. Ukijua hiyo mama Akoth, utatafuta Mungu kana kwamba hutaimtafuta tena. Bwana Yesu asifiwe. Utashikana na Mungu hata kama mvua inanyesha, hata kama jua inawaka, utatafuta Mungu peke yake. Praise God. Usichome daraja yako. Wewe bado ni mdogo kama mimi. Kuna vitu zako hujapata, kuna vitu zangu sijapata. Bwana Yesu asifiwe. Na ziko kwa hii bridge, hapa tu kwa Yesu ndio vitu zangu ziko. Lazima nivuke ile ng'ambo ingine ndio nione vitu zangu. Israeli, Judi Kana hakukuwa na asali, hakukuwa na maziwa. Lazima wangevuka ile mji ndio waone hizo vitu. Na wale walitii wakakubali, walikula asali. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni matawi, Yesu ndio mzabibu. Praise God. Kubali ukae ndani ya Yesu. Haijalishi vita gani napigana, wewe kaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja Pastor Ron alikosa nafasi ya kumwabudu Mungu, alikosa hiyo nafasi kabisa. Roho yake inatamani, lakini amewekewa sheria kali, hawezi toka kwa nyumba yake. Praise God. Kile hakufanya, hakuchoma daraja yake katikati yake na Yesu. Unanipata vizuri? Hakuchoma hiyo daraja, hata kama hakuwa anapata nafasi, hakuchoma nini? Hata kama ukuji ushirika, kaa tu ukijua kwamba bado Yesu ndio daraja. Judith, hata kama upate nafasi ya kuja maombi, usichome hiyo daraja. Kile ilifanya Mungu akamrudisha, Mungu aliona bado alikuwa ametegemea Mungu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Waefeso 4:31.
Biblia inasema Waefeso 4:31. Uchungu wote na ghadhabu.
Asifiwe. Kila maneno ya kelele na matukano na maneno mabaya na yatoke kwenyu. Kwa sababu gani? Mtachoma bridge ambayo inafaa iwapeleke pahali baraka zenyu ziko. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Unalala? Are you sleeping? Maneno mabaya yanafaa yatoke katikati yetu. Inafaa mtu akipita nasikia tu tukiimba haleluya hosana.
Anajua hapo Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Maneno mabaya inafaa itoke katikati yetu. Kwa sababu gani? Huu ni mwaka wa kumuona Mungu. Huu ni mwaka ya kuona kile ambacho ulimwabudu Mungu, kamwambia mwaka wa mwanzo wa mwaka hii kianza, kuna vitu ulimwambia Mungu, God I need this. Mungu nataka nikuone hivi. Mungu nahitaji nione utukufu wako. Huu ni mwaka wa kumuona Mungu. Ina maana mambo mabaya yanafaa yatoke katikati yetu. Praise God. Mungu anafaa achukue kifagio ya kiroho afagie mambo mabaya katikati yetu, kwa sababu wengine tunataka tumuone Mungu. Tumekataa aibu ambayo inaweza lenga mtu ambaye ameokoka. Praise God. Na tukiendelea kukaa na mambo mabaya katikati yetu, mabaya yatatufuata bado tukingoja tu hapa. Tukisema tunamungoja Mungu na mabaya yatakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta Yesu kama bado uko na nafasi. Mimi pia nitafute Yesu kama bado niko na nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa mambo ambazo wamama na mizigo ambazo tuko nazo, bado kuna nafasi ya kukua na maneno mabaya. Kataa. Kataa. Praise God. Umwambie Mungu, mimi kile kilinitoa kwetu ni kukutafuta. Kile kimefanya silali ni kukutafuta. Kwa sababu mimi naulizaga tu swali. Mimi leo hii hata nijue vita yenye Mary Frank anapiga, mimi nitamsaidia aje? Judith, hata leo nijue vita yenye unapiga, nitakusaidia namna gani? Ni Mungu peke yake anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bishop hata kuwekelea mkono, pastor kuwekelea mkono, msaada wako uko tu kwa Mungu. Yeye pia anakuombea kwa Mungu aliye juu. Praise God. Kataa mabaya. Hata kwa nyumba yako kataa mabaya. Tumefundishwa kuhusu watoto wetu tukatae mabaya ili tukamuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia hakuna kitu adui anatafuta kwako, hakuna kitu anatafuta kwangu, anatafuta tu kuniaibisha, anatafuta tu kukuaibisha. Na kama kuna mtu anakuambia kwamba kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako, huyo ndio mtu utafute. Wachana na maneno zingine. Praise God. Kwa sababu haya maneno pia yatapita. Biblia inasema ya kwamba yatapita, lakini neno la Mungu litabaki limesimama. Mabaya ya Kendi yatapita, magonjwa yatapita, mabaya ambayo Judy amesoma yatapita, lakini neno la Mungu litabaki limesimama. Praise God. Naomba nijirudie na wewe ujirudie, tujue ya kwamba sisi ni matawi. Sisi ni matawi machoni pa Mungu. Mungu anakuona kama matawi, Mungu ananiona kama matawi, kitu ambaye haina dhamana sana vile wewe unafikiria, vile mimi ninafikiria. Lakini Yesu anasema ya kwamba kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Chochote ambacho unahitaji Mungu atakupatia. Unatosha Yesu. Usichome daraja, usichome daraja, usichome daraja. Nataka uinue mikono yako juu na ufungue moyo wako ukimuomba Mungu. Ufungue moyo wako ukimuita Yesu, kwa sababu nimekwambia ni yeye tu ako na msaada wako, ni yeye tu anaweza kukutendea, ni yeye tu ako na uzima, ni yeye tu ako na ushindi, ni yeye tu ako na uwezo na mamlaka. Hakuna mwingine kama yeye. Amesema ya kwamba kaeni ndani yangu. Mama anaweza zunguka na amwambie Mungu, mahali nimefika, nataka nikae ndani yako. Kama mimi umesema ni matawi, kitu ambaye si ya dhamana, kitu ambaye haijajishikililia sana, unahitaji Yesu. Mimi nahitaji Yesu. Tukiwa mahali hapa, kile tunahitaji ni Yesu peke yake. Hatuhitaji mwanadamu, hatuhitaji kitu yoyote, hatuhitaji maneno madogo madogo. Tunahitaji Yesu ambaye anasema ya kwamba alishinda yote msalabani Kalvari. Unahitaji Yesu, unahitaji Mungu, unahitaji komanda wa vita. Wengine wamechoma daraja zao, wengine wameharibu daraja zao, wakati vitu zao ziko ile ng'ambo, hawawezi kuzifikia. Kwa sababu gani? Wamechoma daraja zao. Lakini wacha nikuambie na mchana wa leo, uko na nafasi ya kutengeneza tena, uko na nafasi ya kutengeneza tena, uko na nafasi ya kutengeneza tena, uko na nafasi ya kutengeneza tena. Inua mikono yako tukaita Yesu ambaye amesema ya kwamba mkae ndani yangu na mimi nikae ndani yenu, mkae ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Tunahitaji Yesu akae ndani yetu, tunahitaji Yesu akae ndani yetu. Hata kama vita ni kali, tukae ndani ya Yesu. Hata kama hakuna kitu kizuri, tukae ndani ya Yesu. Hata kama vita inapigana, tukae ndani ya Yesu. Hata kama hujaona kitu kizuri, wewe kaa ndani ya Yesu. Ile siku atakuja hautajua. Ile siku atakuja kutenda wewe hautajua. Ile siku atasimamia nyumba yako wewe hautajua. Kaa ndani ya Yesu. Kaa ndani ya Yesu. Kaa ndani ya Yesu. Hata Ni magumu. Hata kama hauna amani kwa ndoa yako, kaa ndani ya Yesu. Hata kama unapigwa vita, kaa ndani ya Yesu. Hata kama huna kitu kizuri, kaa ndani ya Yesu. Hata kama marafiki zako wamekutoroka, kaa ndani ya Yesu. Yeye ndio unamuhitaji. Unahitaji Yesu. Yeye ndio tunahitaji na mchana wa leo, ambaye amesema akikaa ndani yetu na sisi tukae ndani yake, kile ambacho tunahitaji tutapata. Iwe ni mali tutapata, iwe ni uzima tutapata, iwe ni ndoa tutapata, iwe ni amani tutapata, iwe ni wokovu tutapata, iwe ni ushindi tutapata. Kila unahitaji utapata kwa Yesu. Kila unahitaji utapatana nayo kwa Yesu. Utahitaji uzima, iko kwa Yesu. Unahitaji boma, iko kwa Yesu. Uzima na ushindi iko kwa Yesu. Amesema hakuna kile kinamshinda. Amesema hakuna kile yeye kinamshinda. Yote inawezekana kwake. Hakuna jambo ngumu isiyowezekana kwa Yesu. Hakuna kitu ngumu ambayo haiwezekani kwa Yesu. Yote inawezekana. Yote inawezekana. Yote inawezekana. Yote inawezekana. Usikubali kuchoma daraja yako, bali unaenda kuchukua vitu zako. Usiharibu katikati yako na Mungu. Usiharibu uhusiano ambayo iko katikati yako na Mungu, kwa sababu adui anakuotea. Adui anangoja hiyo daraja ianguke akupate. Anataka hiyo daraja yako ambayo unataka kupitia ukaona uzuri ikaharibike, lakini unaweza kataa. Umwambie Mungu ya kwamba kama kuna kitu sitaharibu ni uhusiano yako katikati yangu ni mimi na wewe. Hata kama niko ndani ya dhambi, Yesu niko na wewe. Hata kama niko ndani ya shimo, Yesu niko na wewe. Danieli anasema ya kwamba hata kama naingia katika tundu la simba, nitaingia na Yesu, nitaingia na Mungu. Shadraka, Meshaki na Abednego anasema ya kwamba hata kama tunapelekwa katika moto hatutainama, hatutaharibu daraja katikati yetu na Yesu. Hata wewe unaweza kataa, umwambie Mungu, hata kama adui anapigana, sitaharibu kati yangu na Mungu, sitaharibu katikati yangu na Yesu, sitaharibu, sitaharibu, sitaharibu. Hata kama vita ni kali, mimi sitaharibu. Hakuna kile kitanitenga na upendo wa Kristo. Hakuna kile kitanitenga na upendo wa Mungu wangu. Hakuna kile kitanitenga na upendo wa Yesu Kristo. Kuna mambo mengi yamekuja katikati yetu, kuna mambo yamekuja katika nyumba zetu, kuna mambo yamekuja katika nchi yetu, lakini kile kinatafuta ni kutenga na Yesu. Naamini Yesu ni muweza yote, yaliyonishinda mimi anaweza. Naamini Yesu ni muweza yote, yaliyonishinda mimi anaweza. Inua mikono juu, bali umepiga magoti. Inua tu mikono yako juu, inua tu mikono yako juu.
Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.